Mambo vipi mfuatiliaji wa Top Level Tz? Ni wakati mwingine tena unakutana ndani ya mic ya Top Level Tz.
Ndio.
Mimi nije kwa jina moja tu la Ngovi Tz.
Na mimi najulikana jina moja tu la Ndoleli Tz.
Moja kati ya issue ambazo zinafanya vizuri sana Bongo Tanzania kwenye platform tofauti tofauti, YouTube, Instagram, lakini pia baadhi ya platform nyingine na media tofauti, ni mwanamuziki kutoka katika record label ya Konde Gang, Konde Worldwide, namzungumzia Chinga
Yeah. Ndio. Chinga Boy.
Ibra.
Yeah.
Ni mmoja kati ya mwanamuziki ambaye sasa hivi yuko kwenye trending kwenye YouTube, lakini pia hata kwenye Instagram kupitia wimbo wake ambao ameuachia siku ya jana.
Ndio. Ni ngoma ambayo inaonekana imeenda viral sana na watu wameikubali sana. Kitu ambacho kimewashangaza zaidi kwa muda mchache tu imekuwa na viewers wengi sana mpaka watu wakasema hii hivi huyu dogo vipi anakuja kugeuza mageuzi nini? Kwa sababu kitu ambacho kimekuwa kimewashtua watu. Alafu vile vile unajua Ibra ni msanii ambaye yani hana muda mrefu sana kwenye game la muziki.
Hana muda mrefu.
Ni msanii ambaye katoka hivi karibuni, lakini ameonyesha maajabu makubwa sana. Tumeona sasa hivi ngoma ambayo ameitoa Jipinde ni ngoma ambayo imeenda viral sana, watu wameikubali sana. Ukiangalia kwenye Instagram inapostiwa sana, ukiangalia YouTube sasa hivi watu wana comment sana. Yani ukiangalia ni nyimbo ambayo watu wameikubali sana. Na ukiangalia vile vile sio Tanzania tu, tumeona nchi nyingi sana wameikubali. Tumeona Kenya napo ukiangalia sana kwenye ukurasa wa YouTube ukiangalia comment nyingi sana ni wa Kenya. Yani tumeona jinsi gani Ibra sasa hivi naye anazidi kuchanja mbuga. Yani mmoja ya msanii ambaye anazidi kufanya vizuri sana.
Yeah.
Yeah.
Ibra ni msanii ambaye kama ulivyozungumza ni msanii ambaye hana muda mrefu kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava, lakini kwa vitu ambavyo anazidi kuvifanya watu wanamuona kama ni msanii ambaye amepata mafanikio kwa muda mfupi sana.
Ndio. Kwa muda mfupi. Yeah.
Kupitia wapo baadhi ya wasanii ambao wana muda miaka miwili, miaka mitatu iliyopita, lakini bado hawajafika sehemu ambayo Ibra yupo.
Ndio. Ndio. Yeah.
Ni kwamba Ibra kujoin na Konde Boy Harmonize ni moja kati ya kitu ambacho pia tunaweza kusema kwamba kimemsaidia yeye pia kufika hapa, lakini pia hata staili yake ya uimbaji ni staili ambayo pia imewavutia watu wengi sana.
Ndio. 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 Wengi. Yeah.
Tukumbuke kwamba Ibra kati anaanza kutambulishwa ndani ya record label kama mwanamuziki wa kwanza Konde Gang, watu wengi walikuwa na mashaka kupitia kipaji cha Ibra, kutokana na watu walizani kwamba labda Harmonize atakuwa tu amekurupuka na kutengeneza attention yeye kumfanya awe juu azungumziwe kama ambavyo wanazungumziwa wasanii wengine ambao walikuwa katika record label ya Wasafi ya sasa Diamond Platnumz.
Ndio. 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 Yeah.
Walisema kama Harmonize anatengeneza ushindani yeye kushindana na Diamond. Lakini watu walivyozidi kumpa sikio Ibra wanazidi kuona kwamba ni mmoja kati ya msanii ambaye ana talenti ya aina yake sana.
Yeah.
Na hiyo inadhihirika kwamba kwenye nyimbo ambayo imetoka jana, unaweza ukaangalia jinsi melody ambazo amepita nazo Ibra mule ndani.
Yeah. Ndio.
Lakini kitu kizuri ni kwamba Ibra sasa hivi ana kionjo fulani.
Yaani ana ladha yake fulani hivi ambayo inamtambulisha kama Ibra. Na ukiangalia nyimbo zake zote ambazo amezitoa unakuta kabisa ana kitu fulani, ana kimelodi fulani chake tu, umeona?
Sasa hivi kuna nani sasa hivi anapenda kuweka kile awe awewe.
Na awe
Yaani kimekuwa kama kakionjo ambacho
kama kakionjo fulani hivi, yani amazing sana. Lakini ukiangalia kwenye ukurasa wa Instagram Ibra sasa hivi anapostiwa sana.
Yeah.
Kwa upande wako unaweza ukaonaje? Kwa sababu tumeona wasanii wengi wanakuwa na wanapostiwa. Yani hivi vitu tumeviona kwa wasanii wakubwa kina Diamond Platnumz, kina Harmonize, ALIKIBA. Tunaona akitoa ngoma inapostiwa sana, inaenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram. Lakini tumeona nyimbo ya Ibra ni nyimbo ambayo watu wameipokea sana. Sasa hivi ukiangalia Instagram nzima imesimama. Yeah.
Kwanza mimi katika kitu ambacho kwa upande wangu labda namshukuru Mungu ni kuwa na sikio.
Ndio. Yeah.
Mimi nina sikio la nikisikia nyimbo kwa mara ya kwanza tu naweza kukwambia hii nyimbo ni hit.
Ndio.
Yaani hii nyimbo ni kubwa. Na nikaweza kusikiza tena kwa mara ya kwanza kukwambia hii nyimbo hamna kitu.
Ndio.
Moja kati ya kitu ambacho jana wakati natoka nyimbo ya Ibra nilivyoanza kuisikia tu nikasema kabisa hii nyimbo nyimbo kubwa sana.
Yeah. Kuna kitu fulani ndani.
Nikasema hii nyimbo ni kubwa. Ibra anapostiwa kutokana na sasa hivi anafanya kazi ambazo zinaonekana ni kazi nzuri. Na ndio maana utaona mtu ukifanya kazi nzuri hamna mtu ambaye atafunga kuisupport.
Ndio.
Umeona?
Na kitu chingine unaweza ukaona kuna kitu fulani hapa. Harmonize Ni mwandishi mzuri wa mashairi. Ibra ni mwandishi naye mzuri wa mashairi. Inasemekana naye Angela vile vile naye ni mwandishi mzuri wa mashairi. Je, unaionaje Konde Gang?
Kusema kweli Konde Gang naiona kwamba sasa hivi ni record label ambayo ni tishio, sio Tanzania, ni Afrika Mashariki.
Ndio.
Ni moja kati ya record label tishio sana.
Yeah.
Kama ukiangalia sio kwa Ibra tu, tumeona hata mtu kama Kili anatoa nyimbo yake anafikisha viewers milioni 1 ndani ya muda mfupi, ni ikiwa watu alikaa kwa muda mrefu sana akiwa kimya.
Ndio. Yeah. Ndio. Bila kutoa kitu chochote.
Angela msanii mpya wakatoa nyimbo, watu wanakuja kumpokea kwa ukubwa zaidi, ikiwa ni msanii ambaye ni mpya ndani ya Konde Gang.
Yeah. Ndio.
Ibra ndo huyo anafanya vitu ambavyo watu wengine wanashangaa.
Ndio.
Kitu pongezi za nyingi sana, na mimi nadhani zipeleke kwanza kwa Harmonize, kwa sababu Harmonize ni msanii ambaye mimi sasa hivi anajiita teacher.
Ndio. Teacher.
Harmonize ni msanii ambaye niseme anajua kusoma sana alama za nyakati.
Yeah.
Pengine labda amejifunza vitu vingi sana kwenye record label yake ambayo alikuwepo nyuma, ambayo ilikuwa ikimilikiwa na Diamond Platnumz.
Ndio.
Kuna vitu vingi ambavyo atakuwa amejifunza ambavyo kuna wasanii wengine ambao bado hawajajifunza kile ambacho Harmonize anacho.
Yeah.
Ni kwamba Harmonize mimi nimpongeze kwa sababu anajua kuwatengeneza wasanii, kwa sababu hata nyimbo unazoona zinatoka lazima yeye kama Harmonize ambaye ndio kiongozi mkubwa wa Konde Gang azisikilize kwanza.
Kuwahandle vizuri wasanii wake. Unajua kuna kitu fulani hivi katika management hizi ambazo tunazo. Record label kubwa, ukizungumzia Key Music, Konde Gang, WCB, kuna hiki kitu cha kusupport, cha kupush wasanii. Hiki kitu huwa ni kitu ambacho kinatakiwa kuweka umakini sana katika kupush wasanii. Kwa sababu gani? Unaweza ukakuta leo Ibra katoa ngoma, si ndio? Ngoma imepushiwa sana labda na Harmonize, si ndio? Leo Country Wizzy akatoa ngoma. Na hiyo ngoma inabidi ipushiwe vile vile kama ilivyopushiwa hii hapa. Kwa hiyo tumeona kwenye record label mbili zimekuwa ni record label ambazo zina push sana wasanii wake. Na tumeona vile vile kwa Harmonize amekuwa na mfumo fulani hivi wa kupush sana wasanii wake. Yaani haegemei upande mmoja. Tumeona kile alipotoa ngoma alikuwa ni mtu ambaye anapush sana. Tumeona leo Ibra akatoa ngoma, amepush sana mpaka ameonekana akicheza, kuna baadhi anaposti kweli kweli.
Na anaziposti kweli kweli.
Tunaona anaonekana hadi anacheza nyimbo ya Ibra. Yaani unaona jinsi gani Harmonize ni mtu ambaye ana IQ kubwa kwenye kupromote mziki wake.
Okay, lakini mimi kuna kitu kingine pia nakiamini hapo ndani ni kwamba unaweza ukawepo kwenye record label kubwa sana, lakini wimbo wako kama sio mzuri, hata wakupushi vipi hauwezi kwenda.
Ndio. Yeah. Hawezi kwenda, ndio.
Kwa sababu tumeona kuna baadhi ya wasanii, siwezi kuzitaja hizo record label ambazo ni kubwa, wametoa nyimbo hapa katikati, audio nyingi, video nyingi, na zimepushiwa sana na watu ambao huwa wanasupport, lakini hazijatembea.
Yeah, ndio. Ndio. Yeah. Ndio.
Lakini tunakuja kuona kwamba Ibra ameachia kazi ambayo Harmonize anapost wakina H Baba, wakina Mwijaku, kwa baadhi ya watu ambao wako karibu na Konde Gang, lakini tunaona nyimbo inatembea kama hivi, viewers sasa hivi imefikisha viewers milioni 1 ndani ya masaa 15 16, sikosei, kitu kama hicho.
Ndio. Yeah. Yeah, inatembea, yeah. Ndio. Yeah.
Lakini pia tumekuona kama mtu kama AliKiba, unataka kumzungumzia AliKiba, hana watu wengi sana ambao wanamsupport kihivyo kwenye mitandao ya kijamii, lakini tunaona balaa lake vile ambavyo akiachia nyimbo vile ambavyo inakuwa.
Ndio. Yeah. AliKiba, unajua AliKiba ana fans base wengi.
Yeah, fan base wengi.
AliKiba ukija kuangalia, AliKiba ni msanii ambaye huwezi kulinganisha na wasanii wengi. AliKiba ana watu. Tunasema kwamba AliKiba ana watu na watu kashawaaminisha mziki ambao anautoa ni mziki ambao watu walishauamini tayari toka long time. Kwa hiyo hata kama mtu asipoipost nyimbo yake lazima tu iende, kwa sababu alishatengeneza kitu ambacho yani watu kishawakaa washamjua AliKiba. Kwa hiyo ukizungumzia Ibra, Ibra nataka promo. Ibra kuna nyimbo gani ngapi nzuri ambazo alishazitoa huko nyuma. Kwa hiyo ni msanii ambaye anataka promo vile vile, anataka kupushiwa. Ana nyimbo nzuri sana. Na sio Ibra tu, kuna wasanii wengi huko mtaani wana nyimbo nzuri sana tena sana, lakini bila promo hawasikiki, watu hawazisikii hizo nyimbo. Kwa hiyo tumpongeze Harmonize kwa kitu ambacho anachokifanya.
Yeah.
Anafanya kitu kikubwa kupromote wasanii wake, na mpaka sasa hivi unajua kutokana na promo watu wanaweza kuona msanii fulani mzuri sana kwa sababu ya mtu yule ambaye anampromote alivyo. Yeah.
Baada ya Ibra kufikisha viewers milioni 1, Konde Boy ni moja kati ya mtu ambaye alienda kumpongeza kwenye page yake ya Instagram.
Ndio. Yeah. Ndio.
Harmonize aliandika kitu hichi akisema kwamba congratulations my brother Ibra, hey, it is your time now kuwashukuru wote waliokukatisha tamaa na kukukumbuka yale magumu uliyopitia na kuyahesabu kama zilikuwa changamoto, ili uone ukuu wa Mungu Go go go, keep going and make the team proud.
Ndio. Yeah.
1 million. Akaendelea hivyo ndani ya masaa machache tu. Konde Boy, Konde Boy, Konde Boy huyo.
Hatari. Eh?
Lakini pia tumeona clip za Harmonize akiwa amejirekodi akiwa anacheza nyimbo hiyo.
Ndio. Anacheza, ndio.
Lakini pia hata Mwijaku ni mtu ambaye pia ameposti clip kwenye page yake ya Instagram akiwa anacheza nyimbo ya Ibra.
Yeah.
Watu mbalimbali akina H Baba. Kusema kweli ngoma ni kali. Yaani
Ngoma kali. Turudi sasa kwenye ngoma yenyewe sasa, si ndio? Tumeona director wametisha sana.
Yeah. Red Shot.
Tumeona Red Shot wametisha sana. Kwa upande wako wewe unaweza ukazungumziaje? Kwa sababu tumeona wametumia mavazi tofauti tofauti, location tofauti tofauti. Tumeona vitu vingi sana vimewekwa vinjonjo njonjo fulani hivi ambavyo vimenogesha. Yeah.
Video kali. Watu wengi walikuwa wanalilia kwamba Bongo tuwe na production nyingi.
Ndio.
Mradi kila siku tumeona video iende.
Ndio. Ili industry yetu ikue. Yeah.
Tumeona video zikiwa zinatoka kwa madirector wale ambao wengi tumewazoea. Tumeona kina Nishan, mmoja kati ya madirector ambao wamedumu kitambo, kina Adam Juma huko ambao walianzisha kitambo huko, lakini tukaja kuona wameibuka kina Hanscana, wakina Alfani, tukaja kuona wameibuka hata huyu hapa ambaye tunamuona sasa hivi yuko vizuri Kenny.
Tumewazoea, ndio. Ndio, ndio. Yeah. Ndio.
Ni moja kati ya vitu ambavyo tulikuwa tunataka kama hivyo, lakini sasa hivi wanaongezeka vijana ambao wanakuja na vitu vipya, vijana ambao wanakuja na ubunifu kama Red Shoot.
Ndio.
Ni moja kati ya kampuni ambayo inatoa video kali sana kwa sasa hivi. Labda nipongeze pia kwa upande wa hao ambao wameshuti hii video, lakini pia chengine pia hata location ambazo zimefanyiwa video hii ya Ibra, lakini pia hata kwa upande wa wale watu ambao wameandaa mambo ya makeup, Ibra kawaka mzee.
Kawaka. Unajua Ibra ni handsome. Wanasema watu wanasema Ibra ni handsome.
Anakwambia kama wewe msanii mkubwa vua shati tuone.
Vua shati tumeona sasa naye anaonyesha kifua.
Unajua bwana, unajua Ibra inaonekana ana kanani fulani hivi na RAYVANNY.
Afu kinakuja kuja. Yeah.
Ibra anaonekana kama kuna kitu fulani.
Kabifu fulani.
Yaani sio kuna kitu kanatafutwa tafutwa hapa katikati.
Kibifu au nini? Kwa sababu ukisema kuna kitu kinatafutwa, maana yake kibifu au
Unajua kama anavyokuambia kwamba ile ambayo eti kama wewe msanii mkubwa mvua shati tuone.
vua shati. Na Vanny Boy hajawahi kuvua shati hata.
Yaani hau hapendagi.
Hapendagi sana, yeah.
Inaweza kawa anavua lakini nje ya kamera.
Yeah.
Sasa hivi vidongodongo ambavyo hatuvielewi, lakini hata hii nyimbo inaonekana kalia sana humu ndani.
Ndio.
Kalia sana, na hivi katikati tulivuka story kwamba Ibra bwana alikuwa anatuma message kwa mwanadada Faima.
Ndio.
Moja kati ya ex wa Vanny Boy.
Hiyo hata mimi nilisikia, ndio.
Sasa nimejaribu kusikia sikia kwamba aka kanyimbo huku kulialia kote huku. Nasikia analilia penzi. Kwa Vanny Boy.
Analilia penzi kwa Faima, au sio?
Kwa Faima.
Hiyo ndo ngoma ya Ibra imetoka, Jipende. Ni ngoma ambayo inazidi kufanya vizuri sana. Unaionaje? Unaweza ka drop comment hapo chini. Unaionaje ngoma ya Ibra? Ni ngoma ambayo inatembea sana, watu wameikubali sana, na ni ngoma ambayo imeonekana watu wanaiposti sana kwenye Instagram wakicheza kwenye TikTok. Ni ngoma fulani hivi imekaa kinyamwezi sana. Unaweza uka comment hapo chini unaionaje, bila kusahau kubonyeza button nyekundu andikwa subscribe. Kaa kidogo, bonyeza kengele, utakuwa mtu wa kwanza kupata update zetu ambazo tunazitoa hapa pandani ya Top Level TZ. Jina langu ni moja tu, ndo ile TZ.
Go.